Nishawahi kusomaga sehemu moja hivi, ilikuwaga ni kitabu fulani hivi ikiwa inaelezea kwamba mwanamke jinsi alivyoumbwa na mwanaume. Mwanaume huwa anapenda ana upendo asilimia 98.
Okay.
Alafu mwanamke anakuwaga ana upendo asilimia 2.
Okay.
Alafu hii kinachotofautiana pale kwamba mwanamke huwa ana huruma asilimia 98. Unaona?
Mwanamke?
Mwanamke ana huruma, yani anamhurumia mwanaume kwa asilimia 98.
Okay.
Alafu ana upendo asilimia 2. Mwanaume ana asilimia 98 za upendo, alafu huruma asilimia 2. Zipo hivi yani. Kwa mwanaume akimpenda mwanamke straight anakuwa amempenda kweli. Yani kwa upendo wake wote kwa mara ya kwanza anapomuona.
Okay. Okay.
Mwanamke yule anakuwa hajampenda yule mwanaume kwa sababu wewe ndio umempenda, umemfuata mpaka kwanza kumtongoza. Mwanaume anakuwa hajakupenda, mwanamke hajakupenda. Ila kitakachofuata sasa pale, jinsi utakavyokuwa unajielezea wewe unavyoteseka kumfuata, anakuonea huruma ila hajakupenda.
Okay.
Anakuonea huruma, da, nikavyo anateseka sana mkaka wa watu yani. Basi ngoja niwe naye. Lakini hajakupenda, umeona?
Okay. Okay.
Kwa mwisho wa siku yale mapenzi yanakujaga hayafikagi mbali sana.
Okay.
Ila mwisho wa siku naye akija akakupenda sasa, wewe wakati huo umeshachoka sasa yani, unaona? Ndio utakuta movie inaanza kwenda hivi yani, huku mara huku mambo yapatani yani hazihivi.
Okay.
Kwa ndio hivyo, ndio maisha.
Okay.
Ila nisomaga tu sehemu fulani hivi kwamba anaelezea tu binadamu alivyo nini.
Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona CarryMastory kaamua kutukumbushia bwana mahusiano ya Nandy pamoja na Billnass.
Unajua kuna zile story toka siku ile ilikuwaga ni NB, ilikuwaga ni NB ya nani?
Ile Nandy Bridal.
Watu kwa wanasema kwamba ndugu zake walipoongea na nanili na huyu walipokuwa wanaongea wanahojiwa ndugu zake na Nandy, wakaonekana watu wakaanza kurusha maneno kwamba hawamtaki Billnass, hawamtaki bana Billnass, ndugu zake, mara mama yake si kasema si anakuwa kigumizi. Lakini hapana, haya mahaba bado yapo, maisha yanaendelea.
Sasa leo bwana CarryMastory ameweza kudondosha moja kati ya video kwenye ukurasa wake wa Instagram ambayo inamuonesha Nandy pamoja na Billnass design kama walikuwa katika kasherehe fulani, kapati fulani hivi, na nahisi ni birthday au sio?
Okay.
Na hapa hivi walikuwa design kama wanataka kulishana keki kwa mdomo. So CarryMastory hapa akaja akasupport. Unajua tena watu bwana na mambo yao na nini.
Yeah.
Baada sasa kuja kuandika hii caption yake CarryMastory, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Tukaona why tusome tu sisi wenyewe tusije tukashare na mwanafamilia together. Lazima ajue bwana nini ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi tunaona design kama mapenzi ya watu wengine anakufa, mengine yanafufuka, mengine yanaanza, yanazaliwa, unajua zile. Kwa kuna mambo mengi kwa kweli ambayo yanaendelea, lakini Nandy pamoja na Billnass wao wanavyoonekana kwamba bado mahaba yao ni moto moto.
Moto sana, yani.
Unajua juzi hapa waliweza kuzua gumzo sana huyu nani huyu Ben Pol pamoja na mpenzi wake ambaye ni Anerlisa.
Yep. Anerlisa. Yep.
Design kama watu wakaanza kusema da, watu wenye mapenzi ya dhati watabaki tu Nandy pamoja na Billnass. Hawa ndo kidogo wanaonekana wana msimamo mpaka wamevishana pete na nini, asivyo na mpango wa ndoa, japokuwa wazazi wao walisema kwamba bado mwanaume inabidi atimize kwanza tulichomwambia.
Dumu. Bado sana.
Kitu gani mama?
Chomwambia.
Kuna kitu tu tulimwambia, anajua mwenyewe.
Anajua yeye mwenyewe.
Kwa hiyo inavyoonekana labda Billnass aliambiwa labda afanye kitu fulani kikubwa, hata ajenge uwanja kama wa Mkapa.
Okay. Au ajenge uwanja kama wa Mkapa ule. Itakuwa ni hatari.
Akasema mama mimi nitaweza.
Kwa hiyo ni jukumu kubwa sana ambao
Au aliambiwa sijui labda nini, yani sielewi, labda aliambiwa atabadilisha kabila. Unajua zile
Kwamba labda dini kabila zitakuwa changamoto. Alafu wote ni watu wote hivyo Wachuga wote si Wapare wote.
wote Wachuga hawa. Labda sema labda Billnass ni Mwarusha alafu ni Mpare.
Okay.
Labda. Lakini wote design kama ni Wachuga.
Itakuwa lakini wale wa kule kule wote Wachuga.
Unaona? So kuna kitu ambacho Billnass aliambiwa na mamake akifanye ndo mambo yatatimia. Lakini dadake Nandy naye anasema kwamba dadake Nandy anasema kwamba umri wa Nandy wa kuolewa bado haujafika.
Bado haujafika.
Kwa hiyo hadi afadhali afikishe miaka 30 hivi, kwa sababu sasa hivi sio na miaka 20 na ngapi. So mpaka afikishe miaka angalau 30 ndo aolewe.
Ndio aolewe.
Sasa hayo ni mambo baadhi tu ya wadau. CarryMastory kaweza kupostiwa video na kusema kwamba watu na mahaba yao, naona hadi aibu, yani hadi wivu, ila sauti ya Soudy Brown, mbona umbea sana wewe, eti amlishe kwa mdomo Billnass. Da, kweli. Sasa baada ya kuandika hivyo naona Soudy Brown akaja akasema noma sana, kwa sababu Soudy Brown design kama alikuwa pale anapiga piga kelele zake pale.
Alikuwepo kwenye event. Okay.
Kuna huyu amesema kwamba haya mahusiano ninavyoyaona ni kwamba Nandy anampenda mno Billnass. Ukiwatazama machoni utaelewa tu. Na kweli bwana Kabili na Nandy kanampenda sana.
Yeah, Kanandi kanampenda sana. Yaani ndio maana watu wengine wasemaga mshikaji kama vile hamuelewani.
Wanadaidai, lakini wale wataalamu wa mambo kusema yani Nandy inaonekana ana upendo wa dhati sana kwa Billnass kulinganisha na Billnass.
Huyu hapa anasema kwamba wewe uliona wapi mwanaume anakuwa na upendo wa dhati kwa anakuwa na upendo wa kweli? Wanaume siku zote hawana upendo wa kweli.
Wanakuwa waaminiki, lakini kuna watu wanapenda. Mtu anapenda mpaka analia, mtu akiachwa anaumia. Kwa watu wanapenda kabisa, wanakuwa na upendo, wana upendo wa dhati.
Huyu mwingine anasema kwamba mwambie anasema kupendaga sana kupendwa means mapenzi ni moja. Sijui kaandikaje ovyo ovyo tu. Mwingine anasema kwamba ili mapenzi ya dumu inabidi mwanamke ampende sana mwanaume. We chunguza ndoa nyingi na mahusiano mengi hudumu sana akiwa mwanamke ndio kafika kwa mwanaume. Sasa ngoja mwanaume ampende mwanamke uone atakavyopata tabu, mikasa, mahusiano kuvunjika, yani ni kugusa tu, achukue hata muda. Hivi ni kweli eh?
Point hiyo. Point to note.
Mwanamke akipenda
Yani mwanamke nitakiwa akupende sana ndio kidogo ndoa zinadumu. Unajua wanawake hatuna, wanaume hatunaga drama. Ukiona mwanamke anakujali.
Yani hata mwanaume ukiwa unachipuka, yani mwanamke akikupenda hata kama ukichepuka chepuka, yani tu bado anakuwa na wewe kweli mnadumu.
Yani watu ukiwa ukiwa unaenda kutafuta mwanamke mwingine, yani kwanza unakumbuka mke wangu ananipenda sana, lakini hata kama unaenda kuchepuka unaenda kwa tahadhari, kwa hofu na kunaogopa.
Kweli.
Lakini wewe ukimpenda mwanamke na mwanamke hajakupenda, mwanaume, wanawake sio na matatizo gani jamani? Yaani mwanamke anaanza kuchukulia, yaani huyu nishamaliza, hana ujanja, yani mimi kwangu afurukuti ni vitu kama vile. Lakini sisi sio kwamba hatuwezi kubadilisha maamuzi. Wanawake mpo bilioni 4, sisi tuko bilioni 2 sijui.
Yaani unajua wanaume tukikaa kikao kabisa duniani kwamba tusitongoze.
Tukakubaliana. Yaani wote tukaita kina Mituni wote kule kina Sande wote, yani kule kina Chris Brown tukakutana sehemu moja, wakina Rick Ross tukakubaliana, watateseka sana.
Kwamba hamna kutongoza.
Sasa ni hivi. Yaani hataki kuzingua tu. Akitumia message naomba hela.
Au hii Tanzania labda tukaweka mgomo wanaume kwamba hamna kutongoza.
Watajuta. Yani watajuta.
Wenyewe ndo waanze.
Yes,
Nasema kuna wanaume wengine hawatapata wanawake. Wanaume wengine wana sura ngumu.
Hatari, yani kwanza hata wote tutakosa. Unajua mwanamke yani kukufuata inakuwa ni changamoto sana.
Kuna mmoja anasema kwamba hiyo iko natural kabisa, mwanamke kumpenda zaidi mwanaume, otherwise awe after something. La sivyo atakuwa anajilazimisha tu. Kuweza kwamba ndio imeumbwa hivyo, wanawake tuna mapenzi ya kweli. Kiufupi ni hivi, wanawake wanapenda sana wanaume. Wanawake wanapenda sana lakini wanaume wanatamani. Hivi ni kweli eh? Wanasema mwanaume huwezi ukaanza kwa kupenda. Mwanaume unaanza kwa kutamani kwanza, alafu baadaye ndo unakuja kuanza kupenda.
Nishawahi kusomaga sehemu moja hivi, ilikuwa ni kitabu fulani hivi ikiwa inaelezea kwamba mwanamke jinsi alivyoumbwa na mwanaume. Mwanaume huwa anapenda ana upendo wa asilimia 98.
Okay.
Alafu mwanamke anakuwaga na ana upendo wa asilimia 2.
Okay.
Alafu kinachotofautiana pale kwamba mwanamke huwa ana huruma asilimia 98. Unaona?
Mwanamke?
Mwanamke ana huruma, yani anamhurumia mwanaume kwa asilimia 98.
Okay.
Alafu ana upendo asilimia 2. Mwanaume ana asilimia 98 za upendo, alafu huruma asilimia 2. Zipo hivi yani. Kwa mwanaume akimpenda mwanamke straight anakuwa amempenda kweli. Yani kwa upendo wake wote kwa mara ya kwanza anapomuona.
Okay.
Mwanamke yule anakuwa hajampenda yule mwanaume kwa sababu wewe ndio umempenda, umemfuata mpaka kwanza kumtongoza. Mwanaume anakuwa hajakupenda, mwanamke hajakupenda. Ila kitakachofuata sasa pale, jinsi utakapokuwa unajielezea wewe unavyoteseka kumfuata, anakuonea huruma ila hajakupenda.
Okay.
Anakuonea huruma, da, nikavya anateseka sana mkaka wa watu yani. Basi ngoja niwe naye. Lakini hajakupenda, umeona?
Okay. Okay.
Kwa mwisho wa siku yale mapenzi yanakujaga hayafikagi mbali sana.
Okay.
Ila mwisho wa siku naye akija akakupenda sasa, wewe wakati huo umeshachoka sasa yani, unaona? Ndio utakuta movie inaanza kwenda hivi yani, huku mara huku mambo yapatani yani hazihivi.
Okay.
Kwa ndio hivyo ndio maisha.
Okay.
Ila nisomaga tu sehemu fulani hivi kwamba anaelezea tu binadamu alivyo nini kile kama vile.
Na ukiona inaleta mantiki.
Nikaona vile inakuja ni mwanamke sometimes unakuwa huwa wanatuhurumia ila wanakuwa hatupendi.
Okay.
Maana yake unakuta anakuhurumia tu jinsi unavyoteseka. Sasa akamwambia hata rafiki zake bana, unajua fulani yani kila siku ananisumbuka bana. Kwa nini wewe mwe bana mtoto mkaka wa watu bana anateseka. Usimkubalie tu hata yani liende tu limradi. Basi po anaamua kutumia message, basi nimekubali. Niletee zawadi ya nanasi 15 hapo na maparachichi 50. Kwa hiyo anamwambia wewe mwanaume utaanza kuhaswa wewe mwenyewe kwamba ile kuvipata vile vitu, lakini mwanamke anakuwa hajakupenda, amekuhurumia tu kwa jinsi unavyoteseka.
Okay. Amekuhurumia kwa jinsi ambavyo unateseka.
Kabisa.
E bwana, huyu mwingine anasema kwamba mara ngapi mara pap Ruge akafufuka.
Kila mtu anatafuta njia yake.
Hapo ndo utajua sasa hii dunia ikoje.
Watu wana mambo akia nani. Kunasema kwamba jamani, hilo tumbo la Nandy vipi? Kuna mimba nini?
Sidhani kama inaweza, kwa sababu
Kunasema kwamba kwa kweli na mimi naona aibu kama mbona kama ana mimba hivi. Kunasema kwamba nikiwa mkubwa nataka kuwa kama Nandy. Nikiwa mkubwa Kama wao.
nataka niwe kama wao. Billnass na Nandy.
Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kudondosha. Unaona maana gani? Weka comment yako hapo chini na sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.